Kuna mtuhumiwa huyu anaitwa Abdi Azani Hamadi, umri wake ni miaka 18, mshirazi wa Taifa, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 6 mchana huko katika bonde la Sharifu Taifa, mtuhumiwa huyo aliwaingilia watoto wawili, ambapo mmoja ana miaka 8 na mmoja ana miaka 7, majina tunahifadhi, ambao watoto hao walikwenda huko kwa shughuli za mambo ya mipunga, kwa vile wazee wao ni wakulima mpunga, lakini waliwahi kufika wakakutana na kijana ambaye aliwaingilia kinyume na maumbile, na baada ya tukio hilo waliwaeleza wazee wao, wakapelekwa hospitali na kweli daktari akathibitisha kama watoto hao wameingiliwa. Na mara baada ya kuripoti katika kituo cha polisi cha Wete, mtuhumiwa alifanywa mitego akakamatwa na sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi, na tunaendelea na kukamilisha upelelezi ili mtuhumiwa huyo tumpeleke mahakamani. Lakini kwa ujumla maswali haya ambayo ya uzalishaji wa jinsia hususan kuingiliwa watoto hawa wadogo, ni kwamba ni vyema wazee tukae tufikirie sana kuhusiana na hili, kwa sababu watoto tunawachia sana katika maeneo yetu mbalimbali, wanaangalia TV muda mrefu, masimu haya. Kwa hivyo ada hii yanasababisha kwamba yale maadili yetu ya kawaida huwa yanaondoka. Sasa ni vyema kwamba turudishe maadili yetu ya zamani, kama watoto ikifika saa 2 watoto waingie majumbani, wawe kwa majumbani, wasiachiwe wanaangalia matelevision ambayo mitandao mingine inakuwa ni mibaya kabisa, inakuwa yanaondoa kabisa maadili yetu ya Kizanzibari. Sasa ni vyema tuweke mikakati maalumu ili kuondoa, lakini zaidi ya hapo ni hatari. Kwa hivyo tumuombe Mungu sana maswali haya yaondoke, lakini lazima wazazi, walimu na walimu wa skuli na walimu wa chuo, basi ni vyema tutoe elimu zaidi kwa pamoja na wazee ili kupambana na hawa wabakaji.